Amina. Tunakubaliana kwamba haya ni mambo yaliyotendeka, yametunzwa na kuhifadhiwa kwetu kama kumbukumbu, si ndio?
Amen. Mm.
Kwa hiyo maandiko tunayasoma, tunakumbuka matendo makuu ya Mungu aliyotenda nyakati zile, na sisi tunayatendea kazi na yanaleta matokeo sahihi yaliyokusudiwa.
Amen.
Amina.
Amen.
Huo ndio utendaji kazi wa Mungu ulivyo. Halo?
Amen.
Huo ndio utendaji kazi wa Mungu ulivyo. Mungu anaweza akakupa taarifa, akitarajia hii taarifa wewe uitunze, na unapoitunza hii taarifa, kuna wakati itatenda kazi, sio kwako tu, na hata kwa wengine.
Amen.
Amina.
Amen.
Na hii ndivyo ilivyo. Anaposimama kiongozi wa kiroho, kuna vitu Mungu anampa, si ndio? Kama mimi hapa nitasema vile ambavyo Mungu amenipa, sawa? Lakini wewe unapotunza kumbukumbu ya hii, haibaki kuwa kwangu tu, na kwako inafanya kazi.
Amen.
Amina. Na ndivyo Biblia ilivyo. Hao walipewa, ikatunzwa kumbukumbu, na leo tunatumia na bado inatenda kazi.
Amen.
Halo? Halo?
Amen.
Kumbukumbu hizi zimeandikwa ili tupate kuzisoma na ziwe wazi kama maji mbele yetu, ili ziweze kutusaidia, kutujulisha ni nini hasa mapenzi ya Mungu na nini hasa litupasalo kutenda. Halo? Imeandikwa tupate kusoma. Nini baada ya kusoma? Tuelewe. Na baada ya kuelewa zitusaidie.
Fanyie kazi.
Zitusaidie kwenye nini? Kuna mahali tunataka kupita, kuna mahali tunataka kwenda. Sasa hizi zimeandikwa ili tusome, tukumbuke, zitusaidie na tuweze kuvuka. Amen.
Amen.
Fungua na mimi Habakuki, ona Habakuki anavyosema. Habakuki sura ya 2. Nasoma mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Mstari wa 3. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Huyu Habakuki anasimama, lakini jambo ambalo Bwana anamwambia, iandike hii njozi ili ipate kusoma kama nini? Kama maji. Maanake Mungu anamwambiaje? Tunza kumbukumbu ya hii ndoto. Tuko pamoja?
Amen.
Iandike hii ndoto, tunza kumbukumbu. Hapo utunzaji wake usitunze kwa kuificha, iweke nini?
Wazi
Wazi, ili kila mtu kwenye vibao apate kufanyaje?
kuisoma.
Kuisoma. Kwa nini aisome? Kwa sababu hii ndoto ipo, itakuja, haitakawia. Ili sasa wale watu wanaposoma, inapotokea, maanake wanakumbuka kile ambacho Habakuki alifanyaje? Alikiandika. Tuko wote?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani kutunza kumbukumbu ni kwa muhimu. Sio kumbukumbu tu zetu binafsi, kwamba mtu unafanya biashara basi unatunza kumbukumbu yako ya mapato, faida na hasara. Si ndio mnafanya hivyo? Ili kukwepa nini? Ujue faida ni nini, hasara ni nini, si ndio? Si ndio? Sio fanya biashara mmo ndani.
Amen.
Sasa sio hapo tu kwenye kutunza tu kumbukumbu ili ufanikiwe ujue na hasara ama na faida. Lakini hata kwenye mambo ya kiroho tunalazimika kutunza kumbukumbu ili kutupa hatua ya kiroho na hatua ya kimwili.
Amen.
Halo? Kama utakuwa hutunzi kumbukumbu, waweza kupoteza hatua zako za mwilini na pia kupoteza hatua zako za kiroho. Unaweza kupoteza kwa nini? Kwa sababu zipo ahadi ambazo kwa hizo unapozikumbuka na kwenda nazo mbele za Mungu zinakupa wewe hatua. Tupo pamoja? Kwa hiyo kama ukumbuki, manake hatua hutapata. Na Mungu mwaminifu huwa anasema hivi, analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kumbe anatenda kwa kuliangalia neno lake ili apate kufanyaje? Kulitimiza. Kwa maana hiyo basi, hili neno ambalo Mungu analiangalia ili apate kulitimiza, yatupasa tuwe na kumbukumbu ya yale maneno yake, ili kwake iwe rahisi tunapompelekea maneno yake aweze kufanyaje? Kuyatimiza. Tuko wote? Tupo wote?
Amen.
Kumbukumbu hizi zilizopo kwenye Biblia hizi zinatuonyesha na kutukumbusha ahadi na maagano mbalimbali ambayo Mungu alifanya na wanadamu, na ambapo maagano na ahadi hizo alizozifanya zibaki kuwa kumbukumbu kwa vizazi vyote duniani.
Amen.
Na mimi utakubaliana na mimi. Humu kuna maagano na ahadi mbalimbali alizofanya na kina Ibrahimu, Isaka, Yakobo, wakina Musa, manabii, Ezekieli, wakina Yeremia. Zimo humu, si ndio eh? Si ndio eh?
Mm.
Wakina Mathayo, Luka, mitume kuanzia mwanzo mpaka wapi? Ufunuo. Sawa eh? Ni maagano na ni ahadi, lakini zimetunzwa kwa njia ya nini? Ya kumbukumbu. Lakini hakuishia kwa wale, akaweka agano na ahadi kwamba hii itatendeka vizazi baada ya vizazi, kwa maana kwamba ilifanyika kwao nyakati zile, lakini hata sisi leo tunatumia na tunapata kile kile ambacho kilitarajiwa wakati ule.
Vizazi.
Tuko wote?
Amen.
Tuko wote?
Yes.
Hii ndio sababu tunasimamia ahadi na maagano ambayo yalifanyika wakati ambapo vizazi vya sasa havikuwepo, ila vinaishi ahadi na maagano hayo. Uwezo wetu wa kukumbuka ahadi na maagano ndio nguvu yetu ya kufanikiwa. Kila itapo leo Mungu amekuwa akiongea nasi tena na tena kwa lugha tofauti tofauti, akitarajia tutatunza kumbukumbu zote za mambo yote aliyosema nasi ili tuweze fanikiwa katika ulimwengu huu wa sasa. Amen.
Amen.
Tuna ahadi, tuna maagano, tuna sheria tulizopewa, lakini bado kwa wakati uliopo sasa Mungu ameendelea pia kusema na sisi kwa namna nyingine nyingi mbali mbali, akitukumbushia hizi na pia zingine anatupa hatua mpya kutokana na namna ulimwengu unavyofanyaje, unavyoendelea. Sasa hatutakiwi kupuuzia, na Mungu anatarajia anapotuambia tuweze kutunza, na tukitunza maana tusaidie kutupigisha nini hatua. Ukifuatilia hili jambo hili ni kweli kabisa, naamini. Unajua kuna wakati Mungu anasema na sisi itumie tu njia moja ya ndoto. Si wote hapa tunaota eh?
Mm.
Si ndio wote tunaota eh? Mungu anatumia ndoto sana kwa nyakati zetu hizi kuliko njia nyingine. Tuko pamoja eh?
Amen.
Kuliko njia nyingine. Lakini kwa nini tunaenda kuna wakati tunakwama hatuwezi? Kwa sababu kuna shida kubwa sana ya watu kutokumbuka ndoto walizoota. Kweli si kweli? Si wapo hapo watu ambao wanaota lakini hawakumbuki.
Mm.
Lakini wakuta Mungu amekupa taarifa. Ile taarifa kama ukiikumbuka ukaifanyia kazi, maanake unavuka. Lakini kitendo cha kuota ukaamka asubuhi umesahau, maanake wewe umefanyaje? Umepoteza hatua. Halo? Umepoteza?
Umepoteza hatua. Na ndio maana kuna umuhimu mkubwa sana sana sana. Fikiria umeona kitu kwa kutumia mlango wa fahamu wa macho, lakini kile kitu unaamka, sijui niliona nini, kuna kitu nilisikia ila sikumbuki nilichosikia. Sijui naelewa.
Mm.
Kuna kitu niligusa lakini kile sijajua ni kitu gani. Sasa kama hujajua, tuambiane ukweli, utavuka. Si lazima ujue afu na ujue nini cha kufanya, si ndio?
Mm.
Kwa sababu kumbukumbu zinavyoleta taarifa, nimesema, na zinahifadhiwa ili upate pia kuzitumia kwa wakati nini ujao unazofaa. Kwamba umeona umekumbuka na kuna hatua unatakiwa upige. Lazima ukumbuke ili uweze sasa kufanyia kazi ili uvuke. Halo?
Amen.
Halo? Fungua Isaya sura ya 43, tumuone Isaya hapa neno anaongea. Ni neno gumu kidogo. Anamuuliza Mungu, Mungu hii ni nini? Samani Isaya sura ya 6, samani. Nasoma andiko lingine. Isaya sura ya 6 anzia mstari wa 8. Biblia inasema, kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Mstari wa 9. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Unaoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa. Umeona neno Bwana ambalo Mungu anamwambia Isaya. Mungu anauliza ni mtume nani? Isaya anatokeza atumwe, lakini jambo analotumwa kwenda kufanya ni la ajabu. Kwenda kufanya watu yani wasikie lakini wasifahamu, waone lakini wasielewe. Sawa? Sawa? Mioyo yao iwe mizito ili wasijue. Sasa kwa Mungu watu wasipojua, manake hawatapata badiliko, watakuwa kwenye hali ile ile miaka nenda miaka rudi. Kwa sababu lengo la Mungu anaposema nasi tufahamu, tuelewe, tujue. Sawa eh? Ili sasa tupate hatua nyingine. Lakini kama unasikia lakini uelewi, unaona ufahamu, moyo mzito, yani huwezi kutambua chochote, si rahisi hata kukumbuka zile sheria, zile ahadi, yale maagano ya Bwana ambayo kwa hayo yanaweza akakufanya ukarejea ili ufanyaje? Uponywe. Halo?
Amen.
Kuna wakati tunapita kwenye taabu, kwenye magonjwa, kwenye shida, lakini uwezo wetu wa kufahamu, uwezo wetu wa kuona, uwezo wetu wa kukumbuka unatufanya tuweze kurejea na tuweze kuponywa. Halo?
Amen.
Tuweze kuponywa. Ndipo pale uponyaji wako utakapouona. Upo ulazima wa kukumbuka. Kama unakumbuka vitu vyovyote vingine, kwa nini usikae na kukumbuka ahadi, maagano na vitu ambavyo Mungu amevisema kwa ajili yetu? Amina. Kwa ajili yetu. Wakati najifunza hii somo nikashangaa kitu kimoja. Unaweza ukashangaa hali inayoendelea sasa hivi duniani, sawa? Tunapiga kelele, jamani, dunia, uovu umezidi, dhambi imezidi, uchafu umezidi. Sasa hivi sheria inalazimishwa kila nchi iwe na nini? Mapenzi ya jinsia moja, si ndio? Lakini Museveni yeye amepinga. Si mmesikia? Museveni kapitisha, lakini imetoka kuleta shida, lakini kuna watu ambao wanamsupport at least kidogo. Lakini ikawa najaribu kutafakari, kwa nini hawa wanaojiita LGBT sijui kitu kama hicho, kwa nini wanatumia alama ya upinde wa mvua? Ushajiuliza? Ushajiuliza?
Jamani, tuko wote?
Yes.
Si unajua anatumia alama ya upinde wa mvua, eh? Si ndio?
Mm.
Lakini upinde wa mvua huu si ni agano ambalo liko kwenye Biblia?
Ndio.
Hili ni agano ambalo liko humu kwa Nuhu, ambalo agano linasimama mpaka vizazi vyetu, kwa sababu Mungu alisema hii itakuwa ishara. Yaani ni ishara ya agano. Hivyo vitu vipi?
Agano.
Kuna ishara alafu kuna agano.
Agano.
Sawa eh?
Mm.
Kwa Mungu Nuhu alimpa ishara na agano.
Agano.
Upinde wa mvua umesimama kwenye aina nini? Mbili. Umesimama kama ishara na pia ni agano. Agano gani ambalo Mungu hataiangamiza tena nchi?
Ataangamiza kwa maji.
Kwa nini? Kwa maji. Sasa hawa namna wanavyojua kutumia kumbukumbu zilizoandikwa, sio kama sisi watu wa Mungu tunalala tunaziacha. Tunaweza kuona vitu vinaendelea, lakini mbona Mungu kanyamaza? Akiangalia anakumbuka. Tuko pamoja?
Mm.
Akiangalia anafanyaje?
Anakumbuka
Anakumbuka. Na Mungu ni mwaminifu, anasema mimi ni Mungu niashikaye nini?
maagano.
Maagano. Na kama amesema anashika maagano, hao watu wanafanya afu wananyanyua bendera zao juu hivi. Mungu nadhani hazioni?
Anaziona.
Jamani, nauliza, mimi nafundisha hapa, sihubiri, kwa hiyo unaruhusiwa kujibu. Amina. Wanaponyanyua bendera zao hivi, wewe unadhani Mungu hazioni?
Anaziona.
Akiziona unadhani Mungu anafikiria nini?
Anakumbuka agano.
Ataangamiza.
Hawezi kuangamiza.
Sio, unanielewa? Sidhani kama nimeongea kitu kizito, nimeongea chepesi tu, eti.
Mm.
Si ndio? Kwa hiyo kuna mambo ambayo ukianza kuangalia kumbe kumbukumbu na ukachukua, ukasimama, ukaishi na ukasimamia, Mungu anafanya.
Amen.
Mungu anafanyaje? Mungu anafanya.
Anafanya.
Na kwa kuwa Mungu anaheshimu maagano, zipo ahadi nyingi, yapo maagano mengi kwenye hichi kitabu ambayo tunatakiwa kuyasimamia na kuyaishi, ambapo tukiyaishi tutaziishi ahadi.
Amen.
Unajua sasa hivi bado hatujaziishi ahadi. Mimi nakwambia kweli, yaani Mungu akifungulia ahadi tuziishi, utashangaa. Sisi hatujaziishi nini?
Aha.
Yaani ndio tunapambana kuzitafuta ahadi. Lakini kuna kanuni na misingi midogo midogo ambayo kwa hiyo tukiijua tutaweza kuishi ahadi. Biblia inasema wana wa giza wanaofahamu kuliko wana wa nuru. Yaani Biblia yenyewe ndio imesema, sio mimi. Sawa eh? Sasa kama Biblia inasema wana wa giza ndio wanaofahamu kuliko wana wa nuru, lazima na sisi tutafute ufahamu kuliko wao.
Mm.
Halo? Na ndio maana kwa nyakati tulizonazo wana wa giza ndio wanaishi vyema. Si ni kweli?
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu wao wana ufahamu. Kwa hiyo wao wanaishi vizuri, ndio wanaendesha magari ya kifahari, ndio wanaofanya starehe za hatari. Kwa nini? Wana ufahamu. Halo?
Amen.
Wana ufahamu. Na sisi kwa kuwa tunakosa ufahamu, ama tunakosa ufahamu kwa sababu hatukumbuki tulichoambiwa, adui anatusaulisha, ama sisi wenyewe tunajisaulisha kwa sababu tu ya kujiweka bize mpaka tunasema nitasoma baadaye Biblia, nitaomba baadaye, nitafanya hivi, nitakaa baadaye, nitafakari. Mwisho unajikuta umepoteza. Halo?
Amen.
Lakini ni wakati ambao ni nyakati za hatari. Tunatakiwa tuwe na ufahamu. Tunatakiwa tuwe na uwezo mkubwa wa kukumbuka. Halo?
Amen.
Tuna uwezo mkubwa nini? Wa kukumbuka.
Wakukumbuka.
Kumbukumbu ni kitu cha muhimu sana sana sana, kwa sababu zipo nyingi ahadi, yapo maelekezo, zipo kanuni, zipo sheria, vyote vimewekwa humu ndani. Lakini ili ujue kuna agano, kuna ahadi, kuna ishara, kuna kanuni, kuna sheria, kuna maagizo, vyote unatakiwa kukumbuka ili ujue hapa natakiwa kusimamia agano au hapa natakiwa kusimamia sheria, hapa natakiwa kusimamia sheria au hapa natakiwa kusimamia kanuni. Sio, tunaelewana eh?
Amen.
Halo? Halo?
Amen.
Kuna eneo ambalo unatakiwa usimamie nini? Sheria. Sawa? Na kuna eneo ambalo utatakiwa usimamie nini? Kanuni.
Changanya. Tunaelewana? Na ndio maana tulipofundishwa kuomba kwa kusikiliza ni kitu cha muhimu sana sana, kwa sababu kile unachoomba utaambiwa nini kitakusaidia, kwamba je, hapa nimeambiwa hii ni kanuni ama hii ni sheria ama hapa kuna agano natakiwa kulifanyia reference. Kwa unapoomba kwa kusikiliza itakusaidia kupata maelekezo sahihi. Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Tuko pamoja eh? Tupo pamoja watu wa Mungu eh?
Amen.
Tunajifunza, lakini lengo hasa ni nini? Lengo hasa tumalize maombi yetu na hatua nyingine kama tulivyoikusudia mbele za Bwana. Amina.
Amen.
Kama tulivyoikusudia mbele za Bwana. Amen. Hizi kumbukumbu tunasema, kwa nini tu nikumbuke? Mimi sihitaji kukumbuka. Hapana, kukumbuka kwa muhimu na lazima tukumbuke. Yaani hii sio ombi, labda nitumie lugha hiyo. Kwa mwana wa Mungu, mtakatifu wa Mungu, kukumbuka sio ombi, ni nini? Ni lazima.
Lazima.
Lazima ukumbuke ahadi, lazima ukumbuke kanuni, lazima ukumbuke sheria, lazima ukumbuke vifungu ambavyo vitakusaidia wewe kuvuka. Sawa eh?
Amen.
Sawa?
Yes.
Lazima ukumbuke ili sasa tuweze kufanikiwa. Amina.
Amen.
Faida za kumbukumbu. Kwa nini tukumbuke? Faida za kutunza kumbukumbu ama faida za kukumbuka ama faida za kumbukumbu. Faida ya kwanza ni kutambua taarifa zitakazokuwa sehemu ya urithi na kujenga imani kwa mtu husika na kwa watu wengine. Kutambua taarifa zitakazokuwa sehemu ya urithi. Kutambua taarifa zitakazokuwa sehemu ya urithi na kujenga imani kwa mtu husika na kwa watu wengine. Kumbe tunapokuwa na uwezo wa kutunza kumbukumbu, tunajitengenezea nafasi, tunajitengenezea mlango, sawa wa kuweza kudhirithi, kuzipata zile ahadi, sawa? Na si hivyo tu kurithi zile ahadi, lakini pia kujenga imani yetu, na si imani yetu tu, na hata imani ya watu wengine, sawa? Yaani kumbukumbu inakufanya wewe binafsi unafungua mlango, unaacha nafasi ambayo inakurahisishia wewe kurithi, sawa kupata urithi wa hizi ahadi. Na si hivyo tu, kujenga imani yako, na si hivyo tu, na pia kujenga imani ya wengine wanaokutazama. Halo?
Amen.
Fungua na mimi Wagalatia sura ya 3, some kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9. Uone. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure? Ikiwa ni bure kweli, basi Yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Fahamu basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Kwamba kwa imani Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe
Mstari wa 9. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani.
hubarikiwa pamoja na aliye mwenye imani.
Sawa eh? Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa utunzaji wako mzuri wa kumbukumbu unakusaidia kurithi baraka zitokanazo na Ibrahimu. Sawa eh?
Amen.
Ibrahimu ana vitu vingi ambavyo Mungu alimwahidi. Lakini ukiacha tu ahadi alizopewa Ibrahimu, pia kuna sheria nyingi na kanuni nyingi ambazo Mungu aliziweka ili zitufanye tuweze kuirithi ile baraka ya nani? Ya Ibrahimu. Halo.
Amen.
Kwa hiyo kwa vile namna ambavyo utajibidisha katika kushika, kutunza yale ambayo yameandikwa, yamewekwa humu, ndivyo ambavyo unajifungulia mlango mkubwa, ndivyo ambavyo unatengeneza nafasi kubwa ya wewe kuweza kurithi, na sio tu kurithi, pia kujijenga imani yako.
Amen.
Hivi unaonaje ukiomba afu ukajibiwa? Utajisikiaje? Imani inakuwa ikui?
Inakuwa.
Eh?
Inakuwa.
Si inakuwa eh? Yaani utakapoomba Bwana, au saa ingine hujaomba tu, umenuia kitu ukasema natamani Mungu anifanyie hiki, alafu wakati umesema ndani ya moyo Mungu akakifanya, utakuwa wa kawaida?
Hapana.
Imani yako si inakuwa?
Yes.
Na imani yako inapokuwa, maanake unajengwa. Sawa eh? Imani yako inajengwa. Na si hivyo tu, mwingine ambaye utamshuhudia utamwambia, ase, unajua nilifanya hivi, niliomba hivi, nilisema hivi, alafu Mungu akanijibu. Unakuza na imani ya yule mtu mwingine.
Mwingine.
Ndivyo ilivyokuwa kwa Ibrahimu. Sisi leo tunasoma, tunakumbuka haya, tunajengwa imani kwa kile ambacho tunakisoma kwa habari ya nani? Ya Ibrahimu. Halo?
Amen.
Kuna vitu tunavipokea. Kwa nini? Tumejiungamanisha na kujishikamanisha na ile imani ya Ibrahimu na zile baraka za Ibrahimu na ile ahadi aliyopewa nani? Ibrahimu. Halo?
Amen.
Tunajiungamanisha na zile kanuni, sheria, amri ambazo Mungu aliwapa watakatifu wake. Tunapojiungamanisha nazo, tunazikumbuka, tunazitendea kazi, na sisi tunaziishi zile ahadi, tunapata ule nini? Urithi.
Amen.
Kwa hiyo kumbukumbu ni kitu cha muhimu sana zitakazokuwa sehemu ya urithi wako. Halo? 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 Zitakazokuwa sehemu ya urithi wako na kujenga imani yako kwa mtu husika, yani wewe binafsi na kwa watu wengine. Namba 2, nataka niende haraka haraka ili tuombe. Amen. Tamwambie tunapenda Mungu, na ndio kiu yangu, naambia Mungu, fungua kumbukumbu zetu. Tumeomba mengi, na katika haya tuliyoomba, ujue Mungu amejibu ila tumesahau. Mimi nakwambia hakika. Yaani kuna vitu tumeomba Mungu amejibu, kuna watu wamepewa ndoto. Kuna mwingine tu amekaa neno la Mungu limemjia, lakini amesahau. Sasa uwezo wetu wa kukumbuka ndio uwezo sasa wa kupokea ule urithi. Sawa eh? Inasaidia kufanya tathmini ya mwenendo wako wa kiroho na kimwili pia. Kumbe kumbukumbu, kutunza uwezo wako wa kukumbuka unakupa nafasi ya kufanya tathmini ya mwenendo wako wa kiroho Na kimwili pia. Unapokumbuka matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya, inakusaidia na kukupa nguvu ya kuendelea mbele. Fungua Kutoka sura ya 13 mstari wa 9. Nayo itakuwa ishara kwako katika mkono wako na kwa ukumbusho kati ya macho yako, ili kwamba sheria ya Bwana ipate kuwa kinywani mwako, kwani Bwana alikutoa utoke Misri kwa mkono wenye uwezo. Mstari wa 10. Kwa hiyo utaitunza amri hii kwa wakati wake, mwaka baada ya mwaka.
Mwaka baada ya mwaka,
Hapa ni pale Mungu ambapo baada ya kuwatoa Israeli utumwani, kuna sheria ambazo alikuwa anampa Musa na akamwambia awape wana wa Israeli. Lakini baada ya vitu walivyokuwa amewapa, Mungu akawa anataka watunze, wawaambie na watoto wao, ili watoto wao watunze hizo kumbukumbu, ni namna gani ambavyo Mungu aliweza kuwatoa utumwani, kwa nguvu gani, jinsi ilivyokuwa, Farao alipofanywa, ili iwe ni kumbukumbu za vizazi kwa vizazi, kila nini, kila mwaka.
kila mwaka.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumbukumbu ni kitu cha muhimu mno kuliko tunavyofikiri. Halo?
Amen.
Kuliko tunavyofikiri. Na hii ndio itatusaidia sasa kufanya tathmini. Hivi nilipokuwa ni wapi? Nilipo ni wapi? Naelekea ni wapi?
Amen.
Nimetoka wapi?
Mm.
Naelekea wapi?
Mm.
Hapa nilipo sasa ni wapi?
Mm.
Kama utakuwa hauna tathmini, huna kumbukumbu ya ulipotoka, ulipo na unataka kwenda wapi, huwezi kufika.
Mm. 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 Kabisa.
Huwezi kufanyaje?
Kufika.
Huwezi kufika. Kwa hiyo ni lazima tutunze kumbukumbu, ili hata tu maisha yako binafsi, wala isiyo ya mwingine, yaani wewe mwenyewe tu kujioji, kujitathmini.
Amen.
Uweze hivi, mwaka jana nilivyokuwa, mwaka jana ilikuwa 1 2 3. Kwa nini una kumbukumbu ya mambo yaliyotokea mwaka jana, si ndio? Mwaka jana ilikuwa 1 2 3. Na kwa yale mwaka jana nilikuwa sehemu hii, lakini naona mwaka huu mpaka imefika huu mwezi wa 6 na karibia kumaliza, kuna 1 2 3. Kwa hiyo unaweza ukajitathmini ulivyokuwa mwaka jana na leo, sawa? Umezidi, umepungua, ama umebaki pale pale? Tathmini baki kwako, kwa wewe kukumbuka ambayo yakupasa nini ukumbuke. Halo?
Amen.
Halo? Kwa hiyo inakusaidia wewe mwenyewe mwendo wako wa kiroho, mwenendo wako wa kimwili, kujua wapi patahitaji badiliko, wapi unahitaji kutengeneza, utengeneze nini, uondoe nini, uweke nini, ubadilishe nini, ufanye nini.
Amen.
Inahitaji nguvu ya kukumbuka.
Amen.
Halo? Biblia inasema kumbuka ulipoanguka ukatubu sasa.
Mm.
Kumbe hata kwenye toba inatakiwa ukumbuke kwanza wapi ulipokosea, ndio kisha uende mbele za Mungu nini? Unatubia kile ambacho wewe unakumbuka ulifanyaje, ulipokosea.
Umekosea.
Halo?
Amen.
Huwezi tu kwenda mbele za Mungu, Mungu nisamehe, ninayoyakumbuka na nisiyoyakumbuka, ninayoyajua nisiyoyajua. Poteza muda. Biblia inataka ukumbuke wapi ulipoanguka, wapi ulipojikwaa ukapoteza ile nafasi. Sasa unaporudi mbele za Mungu ukijua una kumbukumbu, hapa ndipo nilipokosea pakanileta hapa. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu unatengeneza, maanake unajua wapi pa kuziba gepu. Sawa eh? Unajua wapi pa kufanyaje? Pa kuziba ile gepu. Ili sasa unapoiziba ile gepu, maanake umeshatengeneza, sasa unaenda gepu imeondolewa. Halo?
Amen.
Halo? Tuko pamoja eh?
Amen.
Tupo pamoja eh?
Yes.
Na ndio maana Mungu akataka Musa awaambie na watunze hii mwaka kwa mwaka, vizazi kwa vizazi, yale matendo makuu ambayo Mungu aliwatendea wasisahau. Kwa yale Wapate kutiwa nguvu. Hata unapopita sehemu ngumu, sema, ikiwa Mungu alitutoa kwenye mikono ya Farao, hivi hapa atashindwa kutoa? Ashindwa. Na ndio maana ukisoma Biblia utashangaa, unajua kila sehemu ambayo Waisraeli walienda utumwani baada ya kukosea, kumbukumbu zilikuwa zinawajia, wanajua Mungu aliwatoa. Na waliwatoa kwa njia gani? Walimlilia Mungu. Hiyo ni kumbukumbu ambayo iko wanaambiwa mwaka baada ya mwaka wakumbuke. Unaona wameenda utumwani kwa Nebukadneza, baada ya muda wanatoka. Kwa nini? Kwa sababu kuna kumbukumbu zipo. Hello.
Amen.
Unamwona Danieli anasema, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu. Manake kwa kusoma vitabu akakumbuka iliandikwa tutakaa utumwani miaka 70. Baada ya miaka 70 tunafanyaje? Tunatoka. Manake alipokumbuka akaenda mbele za Bwana, anamkumbusha Bwana kumbukumbu imeshaandikwa. Lile ni agano, ile ni ahadi kwamba mtaenda lakini mtatoka baada ya.
Amen.
Mungu anaangalia maagano anapata kufanyaje? Kuyatimiza. Kwa hiyo alipomkumbusha, Mungu anafungua mlango. Kwa hiyo hata sisi nyakati za leo lazima tuwe na vitu vya kukumbuka. Halo? Lazima tuwe na vitu vya msingi vyenye nguvu vya kukumbuka ambavyo kwa hivyo vitamfanya Bwana aweze kututendea.
Amen.
Halo? Halo?
Amen.
Ya tatu, inasaidia kufanya maamuzi sahihi. Yaani unapotunza kumbukumbu inakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Fungua na mimi Kutoka sura ya 2, nasoma mstari wa 24. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Hapa agano lilifanywa na Ibrahimu, Isaka na nani? Na Yakobo.
Na Yakobo
Lakini kwa wakati huu hawapo. Sawa eh? Nao watu wako wapi? Utumwani. Lakini kwa ile sheria tu wakamlilia Bwana. Mungu alipoona kile kilio chao, aliposikia zile sauti zao, Mungu akafanyaje? Akakumbuka agano alilofanya na Isaka, alilofanya na Ibrahimu, Isaka na nani?
akakumbuka agano na Isaka
Na Yakobo.
na Yakobo
Baada ya kukumbuka ndio Mungu akafanya maamuzi sahihi ya kufanyaje? Ya kuwatoa.
ya kuwatoa. Amen.
Hello. Ndipo Mungu sasa akaamua kufanyaje? Kuwatoa. Kwa nini anawatoa? Kwa sababu kuna agano amelikumbuka. Na ile agano baada ya kulikumbuka linampa Mungu yeye kufanya maamuzi sawa sawa na lile agano ambalo aliliweka, kwamba watu wako wataenda, lakini baada ya muda mimi nitawatoa. Halo?
Amen.
Unajua leo mkiingia mkataba au makubaliano yoyote afu mkatunza kumbukumbu, inakusaidia wewe kupata haki yako na kufanya maamuzi sahihi, si ndio?
Ndio.
Lakini kama ipo tu, yaani mlikubaliana tu hewani hewani, utapoteza au utapoteza?
Napoteza.
Si utapoteza?
Yes.
Ndio. Na ndio maana Mungu yeye Mungu huwa anashika maagano, anatunza maagano. Na kukutunza maagano, kuyashika maagano, hawa wanalia, wanapaza sauti zao. Mungu akaenda akachungulia ile agano lake. Ibrahimu, Isaka na Yakobo niliahidiana nao hivi. Ni kweli wapo, lakini hawa ndio watoto wao. Na nishaahidi vizazi baada ya vizazi. Mungu anatenda. Hawa watu wanafanyaje? Wanatoka. Kwa hata sisi leo tunapokuwa tunatunza ahadi, sheria, kanuni, Lazima tutatoka. Lazima tutafanyaje? Tutatoka. Nimekuonyesha pale Habakuki anaambiwa andika kwenye vibao, iweke wazi ili kila mtu apate kuisoma kama nini? Kama maji. Ndoto hii lazima itakuja, hata kama itakawia, ingojee. Na ndivyo ilivyo, ahadi hizi zipo, hata kama zimekawia kwetu, yatupasa tufanyaje? Tungojee. Na ndio maana imewekwa wazi tuweze kuzisoma. Hazikufichwa hizi, sawa? Hazikufichwa, ziko wazi tupate kuzisoma, na kabla hazijatokea basi tuendelee kufanyaje? Kuzingojea.
Ngojea
Kuzingojea. Wakati ndio kusema nikaa na tafakari andiko moja kwamba kitabu wakati wa mwisho, kitabu cha Matendo kitafunuliwa. Si ushasoma? Na kila mtu ataenda, lakini matendo yake yanafanyaje? Yanamfuata. Sasa Mungu, kwa nini umeweka kitabu cha Matendo? Maanake kumbe Mungu anatunza kumbukumbu za matendo yetu. Halo. Mungu anatunza nini? Kumbukumbu za matendo yetu.
yetu.
Kwa nini nimesema hivyo? Yaani kukuonyesha namna gani utunzaji wa kumbukumbu ulivyo muhimu na wa lazima. Halo.
Amen.
Kama tu matendo yetu yanatunzwa kumbukumbu mbinguni, wewe kwa nini usitunze sheria? Ili zitusaidie sasa kutenda sawa sawa na mbingu inavyotaka, ili kumbukumbu za matendo yetu ziwe njema mbele za Bwana. Halo. Unajua tukishindwa kutunza kumbukumbu hizi, kitabu cha Matendo kitakuwa na matendo ya ajabu ya kushangaza siku hiyo. Halo. Kwa nini? Kwa sababu hatukutunza sheria, hatukutunza kanuni, hatukutunza ahadi, hatukutunza maagano. Lakini inatusaidia leo tufahamu umuhimu wa kufanyaje, wa kutunza kumbukumbu. Ikiwa tu mtu mwingine wa ofisini nashangaa ile Ijumaa ili vitu vyake vya Jumatatu hataki kuharibu kazi yake, si ndio? Hataki kuharibu kazi yake, hataki kuharibu nini? Anaandika kwenye dayari, natakiwa nifanye moja Jumatatu, yaani anaweka ratiba yake ya Jumatatu ili sasa bosi asije akamkoromea au isije akatokea nini shida. Je, naweza nikasahau, nikishasahau hapa nitagombana na wakuu. Kwa hiyo anaandika kuna hichi, kuna hichi natakiwa nifuatilie, kuna hichi. Ikifika tu Jumatatu ya kwanza anapekua dayari yake, hivi hivi leo unatakiwa ufanye nini? Si ndio mnafanya hivyo? Au jamani, si ni kweli? Hey, sasa kama unaweza kufanya hivyo vitu vya mwilini ukatunza kumbukumbu ili tu usitofautiane na bosi wako kwamba vile ulivyoagizwa uvifanye. Ukija kuulizwa, tuonyeshe ulifanya wapi? Huo umevifanya kwa sababu gani? Ukusahau. Na uliona ninaweza nikasahau, ndio maana ukaamua kuandika. Kwa nini basi usijijengee utaratibu? Mungu akisema nawe kuwa tena daftari la kuandika. Siku unalipitia daftari lako, hivi niliotaga nini vile? Niliotaga hivi. Hivi siku ile iliyofundishwa Mungu alisema na mimi hivi nini? Hii daftari nilisoma itakusaidia. Hello.
Amen.
Usiandike tu mapato, faida na hasara. Hata ndoto Mungu anazokusemesha, jijengee utaratibu wa kufanyaje? Wa kuziandika. Kwa sababu usiweze kusahau na siku nyingine ziweze kukuvusha na kukupa hatua nyingine. Kwa sababu Mungu siku hizi anasema na sisi kwa ndoto kuliko namna nyingine yoyote. Halo.
Amen.
Namna nyingine yoyote.
Yoyote.
Unajua ni vita kabisa kwenye ulimwengu wa roho, na hii ni ishu kubwa ya kiroho ya kufanya mtu asikumbuke. Sio jambo jepesi. Na ndio maana nikasema inatakiwa baada ya hapa tufanyaje? Tuombe. Amina. Kwa nini tuombe? Tuombe kwa sababu hii ni vita kabisa. Kabisa kabisa ya kukufanya wewe usikumbuke. Na ambapo anajua wewe usipokumbuka kuna vitu vingi unafanyaje? Unavipoteza. Kuna vitu vingi utavikosa. Kwa nini? Kwa sababu hukumbuki ahadi, hukumbuki kanuni, hukumbuki sheria. Kama kwamba kuna sehemu unatakiwa kusimamia ahadi, lakini hukumbuki hiyo ahadi.
Kuna sehemu ni kanuni lakini hujui kama ni kanuni. Kwa hiyo unajikuta unaenda unazunguka unazunguka unazunguka, mwisho wa siku unaweza kumuona Mungu kama mwongo, Mungu afanye, lakini ukweli kwamba Mungu anafanyaje? Mungu anafanya. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu.
Amen.
Ya nne, inasaidia kujua majira na nyakati tulizo nazo. Inasaidia kujua majira na nyakati tulizo nazo. Fungua Mathayo sura ya 24 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Sitasoma, utasoma mwenyewe. Hapa Yesu, wanafunzi walikuwa wamemuuliza, wanataka kujua dalili, wanataka kujua mambo yatakayotokea baada ya, na kujua mwisho wa nini, wa dunia. Amina. Yesu akawajibu. Lakini haya majibu ambayo yalijibiwa yakaandikwa humo afu yakawekwa wazi ili tuyasome. Hello.
Amen.
Wakajibiwa lakini yakaandikwa afu yakawekwa wazi ili na sisi tufanyaje?
Tuyasome.
Tuyasome. Na katika kusoma tunakumbuka. Sawa? Kwa hiyo inatusaidia sisi kujua hivi sasa hivi tupo kwenye majira gani, nyakati gani. Kwa nini? Kuna kumbukumbu zilizowekwa, mambo na matukio yatakayotokea. Na kwa mambo haya, matukio haya yanakufanya ujue huu ni wakati gani na ni majira gani.
gani. Amen.
Halo? Hata kwa nyakati tulizonazo mengi yameandikwa, mengi yamo humu na mengi yashatokea. Lakini kwa kusoma vitabu kama Danieli tunajua majira tuliyopo na nyakati tulizo nazo. Na hii inatusaidia sasa kuenenda ama kufanya maamuzi sahihi, namna gani ya kuenenda, namna gani ya kuishi. Halo? Namna gani ya kuenenda katika nyakati hizi, namna gani ya kuishi kwenye nyakati hizi. Tunafanya maamuzi kwa sababu kumbukumbu zimeandikwa, zipo. Unapoziangalia unaona okay, vita ishatokea. Watu watakuwa wenye kujipenda. Watoto hawatatii wazazi wao. Mambo ni mengi. Si ndio?
Yes.
Si ndio? Watu watakuwa wenye kiburi, wenye kujipenda wenyewe, wasiotaka suluhu. Kwani si ndio yanaendelea?
Yes.
Si ndio yanaendelea? Uovu. Sasa hivi unajua hata mtoto kumpa simu smartphone achezee, lakini mzazi inabidi uwe makini. Kwa sababu kuna sehemu akifungua mambo ambayo yanaoneshwa ya ajabu fulani, sasa wanaonyesha hivi ili iweje? Alafu na dunia ilivyokuwa ya ajabu. Na mfano hata Tanzania yetu yani imekuwa ya ajabu na shangaa. Ukionyesha kitu cha maana cha muhimu, upate hata mtu wala usapotiwe. Yaani leo hii ukitaka wewe maarufu, yaani toka tu hapa tembea uchi hapo suka. Yaani sasa hivi umeshakuwa maarufu Tanzania nzima. Lakini vango yako heshima, toka tembea sema maneno ya heshima.
I'm like
Sasa unaweza kujiuliza hichi ni kizazi cha namna gani?
cha nyoka.
Huu ni wakati tulionao, wakati mbaya wa hatari, ambapo kumbukumbu kwa kusoma vitabu na kukumbuka itatusaidia kupita kwa usalama.
Amen.
Halo?
Yes.
Itatusaidia kupita kwa nini?
Kwa usalama.
Kwa usalama. Ndio maana mtumishi wa Bwana amesema watoto wanakaa wengine mabodi, wengine wako dei, lakini unakuta wanasoma, wanaenda wanakutana na vitu vingi. Kuwajazia neno la Mungu ili wawe wanakaa wanakumbuka Biblia inasema nini. Maanake ni msaada kwao, hata vitu vingine wanapokutana navyo wakikumbuka tulifundishwa hivi, hichi ndio hichi, inawasaidia kufanya maamuzi sahihi.
Amen.
Halo? Inasaidia kufanya nini? Maamuzi sahihi, ambayo maamuzi sahihi sasa yatawasaidia kuvuka vile vikwazo walivyokutana navyo.
Fanya maamuzi sahihi.
Lakini kwa nini? Kwa sababu wametunza kumbukumbu ya vile walivyofundishwa. Kwa hata sisi ni lazima, sio ombi, tutunze kumbukumbu, tutunze kanuni, tutunze sheria, tutunze maagano.
Amen. Yes.
Halo? Na hata kuna baadhi ya ishara tunatakiwa kutunza pia ishara. Ukiona ishara hii ujue ufanye nini. Halo?
Amen.
Ukiona ishara hii kumbuka nini Mungu anasema. Si ndio? Wakati tu hapa tu hali ya kawaida unakuta wingu limetanda kubwa ama inanyesha mvua kubwa. Lakini ukiona tu ishara imepita upinde unajua hata inyesheje Mungu aangamize. Si ndio?
Yes.
Si ni kweli?
Yes.
Kwa hiyo tunatakiwa kutunza. Kwa nini tunajua? Kwa sababu tuna kumbukumbu, ilisemwa hivi, ilisemwa hivi. Lakini tusishike tu vichache kwa wingi, kwa sababu kila eneo Mungu amesema kitu cha tofauti na kwa watu tofauti, ili kupitisha mtu hatua nyingi mbalimbali tofauti. Kwa hiyo tunatakiwa kushika vitu vingi. Halo?
Amen.
Tunatakiwa kushika vitu nini? Vitu vingi. Lakini yote haya tunaweza Roho Mtakatifu akitusaidia.
Amen.
Na ndio maana mimi napenda Yesu alisema anamwomba Baba atupe msaidizi. Alafu ukiangalia huyu msaidizi, Yesu anasema kwa nini atuletee msaidizi? Anasema huyu msaidizi akija, cha kwanza atawafundisha yote. Yaani huyu msaidizi anakuja kwanza kama nani? Mwalimu. Anakuja atufundishe yote.
Yote.
Alafu anasema atawakumbusha yote.
Usha yote.
Ah, Yesu, kwa nini tu asingetufundisha afa asitukumbushe? Una lazima ukumbushwe? Ndio. Ndio maana tutafundishwa yote, lakini pia lazima afanyaje? Atukumbushe tuliyofundishwa.
Amen.
Atukumbushe Yesu aliyoyasema.
Amen. Yes.
Ili sasa tunapoyakumbuka yanatusaidia kufanya maamuzi sahihi. Umeamua kuokoka, vyema, umefanya vyema, umefanya maamuzi sahihi. Lakini pia kuzijua sheria zake, kanuni zake zitakufanya ufanye maamuzi sahihi zaidi.
Amen.
Kwa sababu wapo ambao kwenye wokovu lakini maisha yao ya kwenda na kuanguka, si ni kweli? Si ni kweli? Lakini unapozikumbuka sheria zinakufanya ufanye maamuzi sahihi. Umekutana na mtego, natokaje hapa? Roho Mtakatifu anakumbuka imeandikwa kitu fulani. Okay. Ushapata akili, unajua hapa nachomokaje. Lakini kama hutakuwa na hizo kumbukumbu ni hatari, na kwa wakati unao ni hatari zaidi. Amina.
Amen.
Kwa ni vizuri tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie. Tumuombe Roho Mtakatifu atuwezeshe. Hii vita ambayo tunaendelea nayo ya kuzuia watu Mungu asikumbuke. Unajua kanisa limefungwa fahamu sasa hivi. Kanisa linafanya mambo ambayo ukisoma kumbukumbu hizi tofauti na kinachoendelea. Kweli si kweli? Watu wamesahau. Yaani wanaoyafanya mengine kabisa wamesahau vilivyoandikwa. Na ndipo kwa sababu ya kusahau tumefika hapa tulipo. Laiti kama tungekumbuka. Hata mimi nimesimama hapa naongea, lakini ukienda kwa muda wako ukafanya reference utakumbuka. Amen.
Amen.
Na utakapokumbuka itakusaidia wewe usipotee.
Mm.
Halo?
Amen.
Lakini kule kutotaka kukumbuka nini kimeandikwa, kutotaka kujifunza nini kimeambiwa, tumeambiwa, ndipo leo kanisa limefikia hapa lilipo. Mbaya zaidi. Mbaya. Kuna siku niliona clip moja, nikafika nikakasirika, alafu nilipokasirika nikasemeshwa kwa sauti ya ndani upole, sema ni wakati. Unajua sasa imeingia tabia, wakitaka kutoa mifano ya uovu wanatumia watu wa Mungu. Sawa? Kama labda nani mtu ni mzinzi, jambazi nini, lakini wanaweza wakatengeneza labda sister mmoja kavaa nani nguo zake za usista, lakini anafika sehemu Mtu anapita anaiba afu anadumbukiza kwenye nini? Kwenye ile dude lake lile. Unaweza kuona kwa nini wanatumia mifano ya ambao watu ambao wangemhubiri Kristo. Sio kama unanielewa? Yaani mtu ambaye alitakiwa aonekane anaweza kumhubiri Kristo, watu wakapokea Injili, wakapata badiliko. Dunia sasa hivi ndio inafanya, yaani mchungaji aonekane mchungaji mbele za watu, lakini mambo anayoyafanya ya ajabu. Dunia inatokea kutoamini wote. Sio kama mmefuatilia hicho kitu. Mmefuatilia? Kwa hiyo huwezi kuaminika. Kwa nini? Watu wanajaziwa vitu ambavyo sivyo. Uone, kumbe wachungaji ni wezi. Kumbe jamani masista hivi. Kumbe, lakini lengo ni nini? Kwa sababu tunasahau, hatukumbuki nini kimeandikwa. Lakini tukikumbuka tutajua majira na nyakati tulizo nazo. Hivi vitu vinavyotendeka kwa majira haya na nyakati hizi, Biblia inasema nini? Ukikumbuka utajua nini litupasalo kufanyaje? Kutenda. Basi kwa maneno hayo napenda nikaribishe rafiki yangu mtu wa Mungu mtakatifu wa Bwana atusaidie kutuongoza kwenye maombi na azifungue kumbukumbu zetu. Amina. Amen, mtu wa Mungu. Naamini umepata kitu. Naamini hata ukiomba utaomba kwa usahihi, si ndio?
Ongeza makofi tena hayo kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi hayo tena kwa jina la Yesu. Sasa kabla hatujaomba, mimi bwana nisogee hapo karibu. Kwa tunajifunza kwa habari ya kumbukumbu hapa. Sasa tunaanza sasa hivi sasa. Umeweka kumbukumbu. Kuna namna mbili ya kuweka kumbukumbu. Kuna namna mbili. Namna ya kwanza, unazitunza ndani ya moyo wako. Unazitunza ndani ya moyo wako. Unazitunza ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni namna ya kwanza ya kutunza kumbukumbu. Namna ya pili ya kutunza kumbukumbu, unakuwa na kifaa cha kurekodia. Unatunza huo ujumbe kwenye mfumo ambao umewekwa wa kumsaidia mtu kwamba siwezi kusikia, siwezi kukamata vyote, lakini naweza nikarekodi alafu baadaye nikakaa nikaanza kureview mimi mwenyewe nikiwa niko katika utulivu. Kuna wanyama wanaocheua, kwa mfano mbuzi, ng'ombe, hawa wanacheua. Anapoenda kuchunga anakula majani, anakula, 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 anakula hovyo hovyo tu. Anakula, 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 anakula. Akirudishwa nyumbani, mchungaji anawaswaga wale mbuzi, wanarudi nyumbani, wanakaa ndani ya zizi. Wangapi washaona? Anapokuwa ndani ya zizi, huyu mbuzi usiku mzima anaweza kuwa amesimama au anaweza kuwa amelala. Usiku mzima utaona anatafuna kitu, alafu baadaye anameza, alafu baadaye anacheua tena. Mimi nilikuwa nashangaa sana, tulikuwa tunafuga mbuzi. Sasa mimi nilikuwa nakaa usiku, nakaa naamka, namwangalia yule mbuzi namna jinsi anavyofanya. Mbona huyu halali? Alafu akiwa amekula vitu ambavyo sio sawa kwenye digestion yake, yani havitakiwi viende mahala vinapotakiwa kwenda, utakuta amevitema pale chini. Yani wakati wa kucheua, wakati amekula alikula tu, lakini wakati anacheua sasa anaanza tu, yani huwa ng'ombe au mbuzi ana matumbo mawili. Kuna tumbo lile ambalo anakula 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 anakula, alafu kuna ile ambalo sasa lenyewe liko empty, linasubiri baada ya kuwa amekaa sasa, ametulia usiku mzima, anacheua anakula, alafu anatoa kile sasa alichokicheua akitafuna, anakipeleka kwenye lile tumbo jingine. Kwa hiyo utakuta pale chini kama alikula punje za mahindi, utamkuta amezitapika pale, yani amezitema pale chini. Kuna majani majani ambayo hayako sawa, utakuta yako pale chini. Sasa huo ni mfumo wa kiumbaji. Ndivyo ilivyo pia hata kwetu sisi kwamba unapoenda kwenye kikao, unapoenda kwenye seminars, unapoenda kwenye mkutano, unapoenda kwenye ibada, unasikia vitu vingi vingi kwa wakati mmoja, kwa sababu sisi wahubiri tunapohubiri, yani siwezi kusema tu cha kwako wewe, nitasema cha huyu na cha huyu na cha huyu na cha yule na cha yule. Kwa hiyo watu wote waliokuwepo kama ni watu 100,000, maanake kila mmoja akitoka atoke na kitu. Kwa hiyo nitaongelea vitu vingi sana, vingi sana, vitakuwa vinatoka mdomoni vingi. Kwa hiyo kama nikiongea maneno 10,000, sio yote ya Grace. Bwana Yesu asifiwe. Sio yote ya nani? Ya Samsoni. Samsoni atakuwa amepata ya kwake, Grace atakuwa amepata ya kwake, hali kadhalika Mary naye atakuwa amepata ya kwake, Magdalena atakuwa amepata ya kwake. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mtu anapata resho yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, kwa kuwa kichwa cha mwanadamu sio kompyuta, sio mashine, huwezi kushika vyote, huwezi kukamata vyote. Sasa kuna vile vinaingia moja kwa moja ndani ya moyo, moja kwa moja ndani ya moyo vinaingia. Kwa nini? Aliposema nami roho ikaniingia. Kuna vitu vinakuingia, lakini utaonekana mpumbavu au mjinga kama vitakuwa vimeingia ndani yako, lakini kwenye akili havipo, kwenye akili havipo. Kwa hiyo utashindwa kuendeleza ufahamu wako hatua kwa hatua mpaka ufike mahala fulani. Kwa hiyo utakuwa vile vilivyoingia ndani ya moyo wako, likitokea issue, Roho Mtakatifu atakichomoa kile pia, kwa wakati huo atakusaidia. Lakini ili uweze kuwa standard duniani sasa, unapoongea na watu, maana yake lazima kile kitu kikae kwenye akili yako, kwamba unapoongea, unapozungumza, unasema huyu mtu ni msomi, huyu anaongea vitu unique sana, anaongea vitu vya maana, haongei pumba. Ushakusikia atasema pumba tu hizo, anaongea pumba. Huyo ni mtu ambaye hana chochote, yani yuko ni kama debe tupu linalia tu, yani akisikia tu hey, hey, akisikia tu hey, hey. Yani yeye ni bendera fata upepo. Sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Lazima tufike kanisa au watu tuliokoka tuhame kwenye kufata watu wanachosema. Kama kuna mtu anaelewa hapo eh? Yaani ile wasema tuliamshe, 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 tuliamshe. Wewe lazima uulize uliamshe na nani? Na kwanza unataka kuamsha nini? Hatuamshe popo. Na unamkuta Mkristo na yeye tuamshe popo, popo, tunaliamsha popo lipi? Unaona sasa? Lakini wewe umeokoka. Kwa hiyo unakuwa uko debe tupu ndani. Ni debe tupu. Na ndio maana sasa maisha yetu ya wokovu hayana matunda. Unakuwa umeokoka mwaka kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, una miaka 10, tukikwambia basi simama hapa ingalau jielezee tu maisha yako, huwezi yani. Unaanza kutetemeka, mchungaji umenipa zoezi kubwa kabisa, hii ni gumu kabisa mchungaji, yani kwa kweli unaniaibisha. Sikuaibishi, ndivyo inavyotakiwa, kwa maana ya kwamba wewe tangu umeokoka umekuwa tayari umeshafikia mahala, wewe ni mtu mzima, watakiwa kuwafundisha wengine ambao wanakuja nyuma yako. Kwa unajikuta wewe wanaokuja nyuma yako wanakupita, unabaki pale pale. Kwa nini? Kwa sababu yani kuna kitu hauna ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, kanisa kama kanisa ni shule. Halo? Kanisa kama kanisa ni shule. Sema ni shule. Ndio maana makanisa ya Kipentekoste au makanisa ya watu rikapa ya manduru ni tofauti na makanisa ya dini. Makanisa ya dini, Biblia yako unaweza kuwa nayo kama pambo, hujawahi kuisoma. Na ndio maana hapo ukitaka kujua Biblia ya mtu kabisa ambaye yuko heavy duty rohoni, ukiangalia ni Biblia yake. Wale angalia Biblia ya mtu mmoja hapo. Usina nini? Mbona hata hamna hiki kipande kizima hiki ndugu yangu. Aisee, hatari tupu. Tuna ipo mama au sawa, kuwa watu hamna shida.
Yeah, at least. Unaona Biblia imechafuka eh? Hii ni Biblia ya mtu anayesoma. Yaani unamkuta amechora. Yaani maana yake anafuata andiko, anachora. Unakuta Biblia imechafuka. Mimi Biblia yangu nakaa nayo mwaka mmoja tu ishachafuka na nunua nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ninapoisoma kuna kaeneo ambako nimekaa kame inspire ndani yangu nachora. Naweka pale. Si ya kwangu. Eti wewe unajua usichore Biblia, wewe ni ya kwangu. Biblia ni kitabu cha kusoma. Mimi hata kitabu nikinunua kitabu ambacho nimekipenda kina maudhui mazuri, nikisoma, sisomi tu pray. Ukipata kitabu changu utakuta nimeandika mule ndani, nimeandika mavitu. Lengo langu ni nini? Natunza kumbukumbu. Siku nyingine nikisoma nikipata tofauti naongezea kwamba jana nilipata hiki, leo nimepata kingine. Kwa hiyo ndani ya kitabu hiki nimepata vitu zaidi labda ya 10 kwenye peji moja. Kwa hiyo maana yake nina vitu, maana yake nimeweka rekodi. Ndicho ambacho tumefundishwa hapa. Mungu ametuambia hapa, maana yake weka rekodi. Weka rekodi. Sasa kwa sababu kichwa cha mwanadamu kina mambo mengi sana, huwezi kuyakamata yote, kuyapokea yote kwa wakati mmoja. Ndiyo maana ziko njia. Sasa njia ya kwanza ni kuwa na daftari na kalamu, alafu unaandika kichwa cha somo, nguvu ya kumbukumbu. Alafu kuna maneno yanayozungumzwa, lile ambalo unaona limekupeni, limekugusa, unaliandika, unalinoti pale. Hilo neno limeenda ndani moyoni, lakini nataka niliweke ili kwamba siku nyingine ninapo review, ninapopitia kumbukumbu zangu au ninapopitia noti zangu, najikumbushia, kwa sababu muda wote akili ya mwanadamu inatakiwa ikumbushwe. Ndio maana maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Waebrania, ile sura nafikiri kama sio sura ya 9 basi ni ya 10, mstari kama 38 hivi, anasema hivi: msiache kukusanyika mahala pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, mkifanya hivyo kwa kukumbushana. Yaani tulipokuwa tumeokoka sisi, ulitakiwa ukae nyumbani kwako na wewe ukae kwako. Si umeshaokoka tayari? Ukae kwako. Kwani tunakuja kanisani, tunakusanyika ili tukumbushane. Kuna mambo tunakumbushana, tunaambiana. Tunapokumbushana, kuna mahali ulikuwa umelegalega, unapata nguvu. Kuna mahali ulikuwa umekuwa down, unapanda juu. Kuna mahali ulikuwa huelewi kabisa, unaanza kupata ufahamu wa kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu kuna utamaduni wa kukusanyika pamoja na kukumbushana. Hama sijui nisemeje. Hata nikisema nani shabiki wa mpira wa Yanga naye pia ana kumbukumbu. Wewe hata hauna. Shabiki wa mpira wa Yanga anajua mpaka anajua nani jozi, yani ile dazeni nzima ya wachezaji mpaka walio reserve anawajua. Wewe tukiambia hapo, tuambie basi vitabu tu vitano vya sheria. Yaani hapo itakuwa ni mtihani mkubwa kweli. Jasho litaanza kutoka jembamba. Na hofu ndani yako utaanza, jamani, mbona mimi nami tukwambie tu basi, tuambie basi Biblia ina sura ngapi? Yaani ina vitabu vingapi? Ina vitabu vingapi? Agano la Kale vingapi? Agano Jipya vingapi? Hujui. Tukuuliza tu Mtume Paulo ameandika vitabu vingapi? Hujui. Ni vitu vya kawaida ambavyo watakiwa kuvijua. Na unavijuaje? Unapoanza kusoma Biblia yako. Wala hata uhitaji mwalimu akufundishe, wala uhitaji hata Roho Mtakatifu akufundishe. Watakiwa wewe tu mwenyewe binafsi kujijengea utamaduni wa kuisoma Biblia. Hiyo Biblia ni ya kusomwa, sio ya kuweka chini ya mchago wa kitanda eti unajua naota ndoto mbaya sana, acha nichukue hii Biblia niweke kama mto. Haifanyi kazi, utaota tena na tena tena tena. Kwa nini? Kwa sababu kinachomfanya shetani akimbie ni kinachotoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kile kinachotoka ndani yako, ni kile ambacho wewe unakiamini, ni kile ambacho kina msukumo wa utu wako, ndio kinachomfanya shetani aweze kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, njia ya kwanza ni kuandika. Hebu sema kuandika. Unakuwa na daftari, unakuwa na kalamu yako, kwa sababu kanisani ni shule. Unaandika kile ambacho umejifunza. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, Kama hujui kusoma wala kuandika na una simu, kama hujui watafute watu wa kuwekea system ndani ya simu yako ya recording. Una rekodi sauti. Mimi sijui kusoma, sijui kuandika, lakini nampenda Bwana, naamua kurekodi. Sina simu, smartphone. Hii sio kwa ajili ya nani, ya kuchati. Ni kwa ajili ya kuweka vitu muhimu, kwamba Mungu naomba unipe smartphone ili kwamba niweze kuweka jumbe mule ndani. Unaweka zile jumbe, alafu baadaye sasa ukiwa umekaa wewe mwenyewe unajisikiliza. Hivi unajua mimi kama kuna kitu kwenye maisha yangu nakijishangaga, huwa najirekodi. Alafu baadaye huwa naweka. Nimekaa nimetulia, naanza kusikiliza. Unaweza kujiuliza anajisikiliza mwenyewe kazi gani? Si ashaongea? Inanifanya ninakuwa imara. Wewe ni mwimbaji, unaimba, jirekodi, sikiliza ulichoimba. Unaweza kujisahihisha, una uwezo wa kujiboresha zaidi na ukafanya beta zaidi. Lakini kuna mtu yupo tu, tuhame pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unarekodi sauti, baadaye unaweza kusikiliza. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, hatua ya tatu, hatua ya tatu. Unaona, kwa mfano ziko jumbe za Mwalimu Nyerere, maneno aliyoyasema miaka mingi kabisa yametunzwa kwenye audio. Leo hii ni kana kwamba tunaye Mwalimu Nyerere na kuna vitu aliviongea. Inawezekana kwa wakati ule alivyokuwa anaviongea alikuwa anapuuzwa. Usiogope kupuuzwa unapoongea vitu leo na kizazi unachokiambia hakikuelewi. Usiogope. Maana yake hakuna kitu kinachotoka kwenye kinywa ambacho hakina maana. Ndio maana maandiko yasema kuna sauti za namna nyingi duniani na hakuna hata moja isiyo na maana. Hata kama wewe hujaielewa leo, lakini ina maana kesho, ina maana kwa kizazi fulani cha kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya kama yasingetunzwa kama kumbukumbu, maana yake tungekuwa tumepoteza resources. Tumepoteza vitu madini, vitu vya muhimu ambavyo watu wangejifunza, watu wangevielewa na vikawasaidia kwenye maisha yao ya mbele kwa ajili ya kuishi maisha yaliyoeditiwa. Bwana Yesu asifiwe. Useme tu mimi najua kila kitu, nitaenda tu hivyo hivyo. Wewe sikiliza, lazima uediti. Waliokosea wao sio lazima mimi nikosee. Kwa nini Mungu ameweka habari za Daudi? Japokuwa watu wengi huwa wanasema unajua Daudi unajua mbona Daudi aliishi hivi, mbona Daudi alifanya hivi na mimi nafanya hivi. Yaliandikwa, Biblia inasema ili kwamba na sisi tusije tukaiga mipango yao. Maanake kama walipita hapa, sisi unayejua haupitii pale, utapita pale juu. Ndiyo maana ya kizazi na kizazi. Teknolojia iliyopita sio iliyoko leo. Ilikuwepo analogi, sasa hivi imeshazima, kuna digital. Akifufuka hapa mzee ambaye alikuwa anatumia analogi atasumbuka kwenye simu za touch. Yeye amezuia ile ya mamangu anafanya kazi TTCL hapo. Yaani ile mpaka uzungushe kwanza kri, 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 kri. Alafu nipe hapo, halo, halo, Dodoma, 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 nipe si Tabora, nipe Tabora, nipe Tabora. Anapewa pale. Unasubiri mpaka unapewa. Leo hii huyu mtu akifufuka anakuta tu unapangusa, anakutana katoto kana miaka 6 tu, kenye kanapangusa, kanajua hata kutoa, kanatoa paka password. Katamshangaa. Katauliza umesoma chuo gani mtoto? Kwa bado ni mtoto. Ni wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna vitu vinaongezeka na vinakuwa kwa namna hiyo, maana kuna vitu ambavyo vipo vinatupa kianzio kwamba watu walifanya hivi, mimi nafanya zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio unafanya chini ya kiwango. Huyo alikuwa anauza kuku wa kuchoma. Lakini hawa kuku wa kuchoma alikuwa tu anamchukua kuku wa kuchoma, anamchukua kuku, anamuosha, anamweka, anambanika wa kuchoma. Wewe leo hii unapotaka kuuza kuku wa kuchoma, unaenda extra. Maana yake nini? Huyu alikuwa anamtoa tu kwenye banda, anamchinja, anamuosha, Anamweka na chumvi pale, mimi nitaweka na ndimu, mimi nitaweka na chachandu, mimi nitaweka na hiki. Kuna mtu akila kuku wangu akiangalia na kuku mwingine anasema huyu sio kuku, huyu ndio kuku huyu. Maarifa, hebu sema maarifa. Hebu sema maarifa. Sasa maarifa hayaji bila kutunza kumbukumbu au bila kujifunza. Unajifunza tena na tena na tena na tena. Haleluya. Kwa hiyo kuna njia mbili za kutunza kumbukumbu. Njia ya kwanza, moyoni, unatunza kwenye moyo wako. Njia ya pili unatunza kwa kuandika. Njia ya tatu unatunza kwa kurekodi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya ni mambo ya muhimu sana ambayo hayo ukiyaweka unakuwa uko smart. Mimi kuna vitu nimeandika 2010. Kuna daftari langu moja nimelificha. Nikilisoma kuna vitu nikivisoma napata kujua hayakuwa mambo ya wakati ule wakati naandika. Naanza kujua hiki kumbe ni wakati huu. Kumbe Mungu alikuwa ananiandaa. Kumbe Mungu alikuwa anaandaa njia yangu. Kwa hiyo napata mahala pa kuanzia. Kama ni kuomba, naomba kwa maarifa. Kwa nini? Kwa sababu na information. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana bila information hamna kitu. Lazima uwe na kumbukumbu, na ndio maana ni vizuri kujifunza. Zile simu za smartphone zile ziwe kama una uwezi kuandika nani ile. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta ile, hata kama una, mwambie Mungu naomba unipe, kwa sababu itakusaidia. Kuna vitu yaani hujajua tu. Mimi kuna wakati mwingine huwa nakaa paka nakasirika na Mungu, kwani niache tu basi unipe tu vitu vya kawaida. Kuna vitu Mungu anaweza kukupa, unakitoa kitu unajiuliza, yani hiki kitu ingekuwa ni mimi ndio naambiwa. Kuna mtu umeandika? Anasema hajaandika. Kwa maarifa yamepotea. Mwambie mwenzako tubadilike. Tusiombe kubadilika afu tunawaza tukubadilika eti uwe na nani, wakati kiufahamu tu wenyewe tu hujabadilika. Yaani wewe tu mwenyewe namna ya usmartness wako tu hujabadilika. Yaani unaingia unatoka, unaingia unatoka, utakimbiza upepo maisha yako yote. Maendeleo hayaji rahisi, yanakuja kwa kuwajibika. Hatua haziji tu, zinakuja kama ulikuwa umekaa unaamka, alafu unapeleka mguu wako, hata kama hauwezi ukamate mguu wako, ukamate, weka. Ushakuona mtu ambaye hawezi kutembea wanavyomsaidia kutembea? Ushakuona? Ushakuona mtu ambaye hawezi kutembea wanavyomsaidia? Wanashika huu mguu wanaweka pale, na huu mwingine wanashika mpaka baadaye ataanza kusimama tu ataenda. Maana yake hii yote, kwa nini anatumia nguvu hizi zote? Anamtaka atembee. Kwa hiyo sio rahisi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nimeona hilo kwanza niliongelee kabla sijakwenda kuomba ufahamu. Kwa sababu kama nitaomba ufahamu afu bado kesho nakuona unakuja huna Biblia, huna daftari, huna kalamu, unakuja kama unakuja kutalii, unakuja kama hata kwenye mipango tu ya kazi, mtu anakuwa na diary yake. Anakuwa na diary yake. Sasa wewe kama kwenye kwingine unaenda na diary, maana yake ya nini? Maana kuna vitu vya kuandika. Wai kwa Mungu. Yaani Mungu anazungumza na wewe, unayaacha maneno yake yaanguke chini. Ndio maana utaona kwenye Biblia unamuona Samueli. Samueli hakuliacha neno la Mungu lianguke chini. Maana yake nini? Sijajua unaposoma pale unaelewaje kwamba labda ni kama maji hivi yanamwagika chini. Yaani maana yake alikuwa anadaka alafu ana noti mahali, anaandika mahali. Hatujajua alikuwa anaandika kwa kalamu, alikuwa anarekodi, hatujui. Alikuwa anaweka moyoni, hatujui. Lakini hakuliacha neno lianguke chini. Na lile neno lilimsaidia. Ukisoma utaona neno la Samueli likawafikia. Yaani neno la Bwana kwa neno la Samueli likawafikia Israeli wote. Maana yake lile neno baadaye likageuka likawa lake. Ni neno la Bwana lakini likawa lake. Na kwa sababu ni lake akaongoza kwa lile neno. Utaona kwenye Biblia, utamwona Yusufu anaambiwa na Farao, kwa neno lako utawaongoza hawa watu, kwa neno lako. Lakini Yusufu yeye alikuwa na neno la Mungu ndani yake. Lakini mfalme wewe anapoona anasema lako, kwa sababu si lako tayari, maana yake ndio unamiliki. Ninapokuwa na gari la Mjapani Limetengenezwa Japani. Ninapokuwa nalo mimi sio la Mjapani tena, linakuwa langu. Manake ninakuwa na cheti chake na dokumenti zake zimeandikwa, sio jina la Shunhaha, limeandikwa jina la kwangu. Manake ukiona linapita unasema ni gari la Mjapani, lakini lamilikiwa na Pastor Adriano. Ndio jinsi neno la Mungu lilivyo. Kwa neno ni la Mungu, lakini limiliki wewe liwe la kwako, liwe na title deed. Unapolitoa watu wanasema wow, kuna kitu kimefanyika. Huwezi kuwazima kisicho chako, si ndio? Wangapi wanaweza kuwazima kisicho chako? Utakuwa mwenda wazimu tu. Yaani wewe sio chako, unamwazima mtu mwingine. Umeazimwa na wewe unaazima mwingine. Hicho kitu kinawezekana kweli? Sasa mara nyingi sisi tumeazima, alafu na sisi tunawazima, havifanyi kazi. Hakiwezi kufanya kazi ulichoazima, kifanye chukua chako. Na ili kiwe chako lazima ulipe gharama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa watu wengi huwa hawataki kulipa gharama, ndio maana hakiwi chako. Unabaki tu na maneno ya Mungu, lakini haiwezi kumsaidia mtu, haiwezi kusaidia hata wewe, haiwezi kuleta impact yoyote. Hama pale, ulipa gharama. Unaona, kwa mfano tunalipa gharama siku 30, tunalipa gharama hapa. Kuna vitu Mungu anaviachilia ndani ya siku 30 vinaingia kwenye mikono ya waliolipa gharama. Kwa hiyo haviwi vya Mungu tena, vinakuwa vyangu. Kwa hiyo navitamka na kuwa natamka vya kwangu. Maana yake ili uvipate lazima uje uongee na mimi vizuri, sio Mungu. Oh, Mungu atanipa. Mungu alishawapa. Kuna watu Mungu alishawapa, Mungu hana tena. Si kama unaelewa mpaka hapo eh? Sasa wewe baki pale unajua, Mungu atanipa kipi? Yaani wewe sikiza nikwambie hivi. Wewe uliyekuja chini ya hema hii, injili inayobadilisha kile ambacho unakihitaji wewe, Mungu amenipa mimi. Huo ni ukweli. Uliye ukubali usikubali, Mungu amenipa mimi. Sasa ukikaa hapa ndani ya hii hema na ukasema hivi, ni Mungu lazima atanibariki tu, lakini yule aliyepewa ulienda pale hauna mahusiano na yeye mazuri, kwamba hajitugenie kafupi kafupi, ni kafupi kanika amepewa. Hata kama ningekuwa sijasoma, yani sijasoma kabisa darasa la kwanza, sijui kusoma wala kuandika, ila wewe umesoma, umeenda mpaka chuo kikuu, ili mradi tu Mungu ameniamini. Kuna vitu ili wewe uendelee na elimu yako hiyo, kazi upate, biashara ziende, lazima ukubali kusubmit chini yangu, useme Mungu nimekuja kwako, na Mungu hayupo zaidi ya mtumishi wake. Upo. Sasa jifanye mjanja. Jifanye yes, na kisomo chako. I know. Watu huwa wasemi hayo kwa sababu wanaogopa. Nikianza kusema hayo watanielewaje? Watanielewa kama Mungu mtu. Si bora wakuelewe kama Mungu mtu tu, lakini umewasaidia. Sikiliza. Wakati Musa anapewa ujumbe wa kwenda kuwatoa wana wa Israeli, Musa akamwambia Mungu, mimi siwezi kusema. Mungu akamwambia, sikiliza, ndugu yako Haruni anakuja. Si huyo anakuja, utashirikiana naye kufanya kazi. Alafu Haruni atakuwa nabii wako. Alafu wewe Musa kwa Haruni, yani Haruni akikuona anakuona Mungu, utakuwa Mungu kwa Haruni. Ushakusoma hilo andiko? Mungu ndio anasema utakuwa Mungu kwa Haruni. Maana yake Haruni hawezi kudivert kwako akakupita wewe aje kwangu. Ili Haruni akutane na mimi anapita hapa kwa Musa. Ila anakigumizi Musa. Akiongea Haruni, twende kwa Farao. Msikilize tu. Ukijifanya hivi bwana anachelewa sana kuongea, acha mimi niende kwa Farao. Unatobolewa macho na Farao. Utatobolewa macho na Farao. Yaani size ya Farao ni Musa. Funguo za kumwendea Farao amepewa Musa.
Sasa mpaka hapo eh? Umenielewa eh? Wangapi wamenielewa? Kwa unategemea utabadilika kuanzia leo. Usianze kusema ameanza kuingilia uhuru wangu, mimi sijazoea, unajua mimi sijazoea, sisi kwetu sijazoea kuwa na diary, sijazoea kuwa na Biblia, sijazoea kwanza mimi kubeba mizigo siwezi. Mizigo mingine mbona unabebaga? Au hata tuiseme mpaka na mizigo yenyewe unaibebaga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tuombe sasa. Naomba usimame. Au niendelee? Nataka tuombe kwa ajili ya kufungua kumbukumbu zetu. Naomba usimame sasa. Naamini utabadilika kwa sababu tuko ndani ya mabadiliko, si ndio? Naamini kabisa kesho utakuja. Kama huwezi kununua Biblia niambie mimi. Nitakusaidia kununua Biblia. Kama hujui kusoma kuandika, ziko simu, unaweza kuweka Biblia mpaka Biblia ya audio. Yaani ulimwengu uko simple, yaani umekuwa rahisi. Ni wewe tu ndio uko nyuma. Ziko kabisa Biblia unaweka kwenye simu yako ya audio yenyewe inaanza kusoma Mathayo 1:1, inaanza kuelezea, unasikiliza. Mchungaji, niko busy, unajua niko busy. Mbona mengine unasikiliza? Nani amekuloga? Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema damu ya Yesu iniweke mahali ninapotakiwa kukaa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nataka tuimbe wimbo huu, alafu baadaye tutakwenda kuomba na nitakupa maelekezo ya namna ya kuomba kwa ajili ya kufungua kumbukumbu yako. Jesus. Erakaposhata. Funika macho yako. Mungu yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko katikati yetu kutusaidia. Imeandikwa, Yesu akasema nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, na ndiye Roho wa kweli, na ndiye Roho wa Baba. Atakaa nanyi hata milele, atawafundisha yote na kuyakumbusha na kuwakumbusha yote, hata na mambo yajayo atawapasha habari zake. Yuko Roho Mtakatifu ambaye ana uwezo. Tumkaribishe tena mchana huu wa leo, tutambue uwepo wake. Unapoimba kwa habari ya Roho Mtakatifu, manake unatambua uwepo wake, unatambua kwamba yeye yupo, unatambua na anajisikia vizuri kutambulishwa. Kama ambavyo wewe ukifika mahala na ukatambulishwa unajisikia vizuri na unaweza kufanya jambo hata kama hujaambiwa kufanya, unajikuta unafanya kwa sababu wamekutambulisha vizuri. Ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu ambaye naye pia ana nafsi, ana utu ndani yake, anaitwa mtu ambaye amebeba upako, nguvu ya kubadilisha ulimwengu. Roho Mtakatifu ni mtu aliyebeba upako, amebeba upako, mafuta ya kubadilisha maisha ya mtu. Hakuna namna maisha yetu yatabadilika bila Roho Mtakatifu, hakuna namna. Na ndio maana hata ulimwengu ili uwepo, alikuwepo Roho wa Mungu ametulia juu ya uso wa maji. Mungu pamoja na kwamba anaweza kusema mambo yakawa, lakini alikuwa watatu. Maana yake Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Neno bila mafuta haiwezi kufanya kazi. Neno bila Roho Mtakatifu haliwezi kufanya kazi. Tumwazimishe Roho Mtakatifu kwa ukuu wake na kwa nguvu zake. Yupo mfariji, Roho Takatifu, yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Takatifu, yupo mfariji. Twende sote. Yupo mfariji, Roho Mfariji,
Yupo
Mfariji, Roho Takatifu, yupo Mfariji, yupo, yupo Mfariji, Roho Takatifu, yupo Uponyaji leo. Sema damu ya Yesu itengeneze njia yangu leo. Sema damu ya Yesu iweke mambo yangu sawa leo, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunipa kumbukumbu eneo muhimu ndani ya mwili wangu kwa ajili ya kutunza kumbukumbu zangu katika jina la Yesu. Mahakamani wanasema masijara, ndani yangu umeweka masijara ya kutunza taarifa muhimu, taarifa za maana zitakazotumiwa kwa ajili ya mabadiliko, kwa ajili ya baraka zilizo mbele yangu, kwa ajili ya hatua iliyoko mbele yangu. Ninakuomba Bwana, eneo hilo la masijara yangu mwenyewe lililokamatwa, lililoshikiliwa na adui zangu, ili kumbukumbu zangu zisitoke mule ndani, yale mambo ninayopaswa kuyafahamu, kuyafanyia kazi, kuyaishi. Ninaomba leo Bwana, kwa damu ya Yesu, tazama mtumishi wako Hezekia aliomba alipopatwa na mabaya, alikuwa katika hatari ya kufa, alikuwa na ugonjwa, na akaambiwa kwa neno la nabii, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana ugonjwa huu hautapona nawe utakufa. Hezekia akaomba kwa kusema, Bwana kumbuka, Bwana kumbuka nilipoenda mbele zako kwa uaminifu, kumbuka niliyoyatenda kwa uaminifu. Bwana, Hezekia ingekuwa kumbukumbu zake hazifanyi kazi, angekosa cha kukuambia wewe ili ukumbuke, kwa kuwa yeye alikuwa anakumbuka, alitenda haki, alisaidia wengine, alitenda kazi uliyomtuma katika nyumba yako, ndiyo maana alikumbusha. Ninaomba leo Bwana, kwa damu ya Yesu, eneo la kumbukumbu yangu lililokamatwa likaachiliwe, eneo la kumbukumbu yangu lililofungwa likafunguliwe kwa damu ya Yesu. Walioweka muhuri, walioweka muhuri, ikiwa kumbukumbu yangu, sehemu yangu ya kukumbuka, masijala yangu, wamepiga muhuri mbele na nyuma, maana imeandikwa. Mungu kamwambia Danieli, maneno haya yatie muhuri mpaka siku na saa iliyoamriwa. Ninaomba leo Bwana, kwa damu ya Yesu, ikiwa yale maneno, ikiwa zile ndoto, ikiwa ile sheria, zikiwa zile kanuni ulizosema nami, ulizosema nami, adui ameweka muhuri ndani ya kumbukumbu ili nisitumie, nisikumbuke tena, nisiyafanyie kazi tena. Ninaomba leo Bwana, mwana-kondoo, simba wa kabila la Yuda, uliyechinjwa kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, umeshinda upate kuzivunja mihuri zake. Ninaomba leo kwa damu ya Yesu mihuri ivunjike iliyowekwa kwenye kumbukumbu zangu katika jina la Yesu. Password walioiweka kwenye kumbukumbu zangu ikavunjike leo, ikaachie leo, ikaachie leo ile hazina ya maarifa niliyojifunza tangu nilipookoka mpaka leo, iliyowekewa muhuri kwa damu ya Yesu. Ninaomba leo Bwana, mihuri iondoke, Mihuri iondoke, mihuri iondoke. Navunja mihuri, navunja mihuri, mihuri ya shaba, mihuri ya moto, mihuri ya kafara, mihuri ya nafsi. Navunja leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja mihuri kwa damu ya Yesu. Eneo langu la kukumbuka lililofungwa leo lifunguliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu anza kufungua sasa. Fungua kila mmoja nafsi yako sasa. Fungua kila mmoja eneo la masijara yako sasa, katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo limetujia mchana huu wa leo. Imeandikwa neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, leo ni zamu yangu, neno limenijia, limeniambia kwa habari ya nguvu ya kumbukumbu. Tazama Bwana, hata ulipoumba mbingu na nchi, kuna watu waliandika kama kumbukumbu. Musa mtumishi wako aliandika kitabu cha Mwanzo, ulimvuvia, hakuwepo lakini ulimvuvia ili kumbukumbu itunzwe, vizazi na vizazi vinavyopita viweze kusoma, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Tazama hata manabii uliowatuma mbalimbali waliokuja duniani wakatoa unabii, kuna watu waliandika. Leo tunayo kumbukumbu kwenye kitabu kinachoitwa Biblia katika jina la Yesu Kristo. Lakini yuko adui, yuko adui ameweka mihuri ili kwamba tuone ni vitu vya hasara, tuone sio vitu vya kutegemewa, katika jina la Yesu. Nasi Bwana, kwa neno la Masihi wako uliyempaka mafuta asubuhi ya leo, azungumze nasi, aseme nasi. Tumelipokea neno lako, maana neno lako haliwezi kuja bure pasipo kutimiza mapenzi yako yote. Sante Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo limekuja asubuhi ya leo, mchana huu wa leo, tunajitia katika mahala ambapo Bwana tunaweza kupata msaada katika jina la Yesu. Hebu fungua sasa, fungua sasa kwa damu ya mwanakondoo. Nafungua, nafungua sasa, nafungua katika jina la Yesu. Nafungua masijara, masijara iliyofungwa, mihuri iliyowekwa kwa damu ya mwanakondoo. Hebu fungua sasa. Mungu aliweka ufahamu ndani yako, Mungu aliweka uwezo mkubwa ndani yako, Mungu aliweka uwezo mkubwa ndani yako, lakini wachawi wamekamata kichwa chako, washetapa, mashetani wametumwa, wameshikilia kumbukumbu zako. Leo kumbukumbu zako ziachiliwe kwa damu ya mwanakondoo. Omba sasa, omba sasa, omba sasa, kumbukumbu zako ziachiliwe, kumbukumbu zako ziachiliwe katika jina la Yesu. Wakati unasoma shule, wakati unasoma ukiwa shule ya sekondari au shule ya msingi, ulikuwa ukiwa nyumbani, ukiwa darasani, unaweza kukumbuka, akili yako inaweza kwenda kwenye daftari lako uliloacha nyumbani. Hiyo ni kumbukumbu, ni uwezo, ni nguvu ya kukumbuka. Ile nguvu ya kukumbuka ikaachiliwe, ile nguvu ya kukumbuka ikaachiliwe, ikaachiliwe kwa damu ya mwanakondoo. Nguvu ya kukumbuka imeandikwa, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupee nguvu ya kupata utajiri. Hiyo nayo pia ikaachiliwe, ile nguvu ya kumkumbuka Mungu wa wokovu wako, nguvu ya kumkumbuka Mungu wa wokovu wako, nayo ikaachiliwe siku ya leo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rekapa ya mandorobo shapa, eria mandorobo shapa. Ule ubunifu wa kutengeneza meli, ule ubunifu wa biashara uliowekwa ndani yako, lakini wameweka mihuri, wameweka mihuri ili usikumbuke chochote, usifahamu chochote, usijue chochote, ili ubaki vile vile. Wewe ni tajiri, lakini wameweka muhuri uendelee kuwa maisha ya maskini, uishi maisha ya kimaskini. Hebu fungua kumbukumbu zako, fungua sasa, fungua sasa. Rekapayama eriamandorobo. Roho Mtakatifu tufungue, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, upako uvunja nila, mafuta uvunja nila, upako uvunja nila, maana imeandikwa itakuwa katika siku ya leo mzigo wake utaondoka mabegani mwanu, nayo nila yake itaharibiwa kabisa kwa sababu ya kutoa mafuta. Upako uvunja nila, upako uvunja nila katika jina la Yesu. Ile nila, ile mihuri ikavunjwa leo kwa damu ya mwanakondoo, ile mihuri ikavunjwa leo kwa damu ya mwanakondoo. Ule uwezo wa kukumbuka na kutunza vitu, ule uwezo wa kutunza kumbukumbu, ule uwezo wa kutunza hekima, ule uwezo wa kutunza, maana imeandikwa kitabu hiki cha Torati, ukitunze ndani ya moyo wako, ukitunze ndani ya moyo wako, uyatafakari maneno yake mchana usiku. Rekapa ya mandorobo. Ulimwambia Bwana, ulimwambia Bwana Joshua, maana umahiri wake katika kazi uliompa, majukumu uliompa ni kuweka kitabu cha kumbukumbu ndani ya nafsi yake, kutunza kumbukumbu za yale Musa aliyoyasema, kutunza kumbukumbu za yale uliyosema naye, kutunza Kwa kujifunza, kwa kufundishwa, kwa kuongea naye katika ndoto. Ninaomba Bwana leo katika jina la Yesu, naondoa mihuri, navunja mihuri kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Rekapa ya mandama, ile biashara kubwa inayotakiwa kuanza, ile mega church inaelekea kuanza kwa damu ya mwanakondoo, ile safari inaelekea kutokea katika jina la Yesu, ya ule utajiri, ule ufanisi, ile nyumba inaelekea kutokea, lakini kumbukumbu zako zimekamatwa, zimeshikiliwa. Leo naomba ziachiliwe kumbukumbu zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rekapa eria mandorobo, rekapa ya mandorobo shapa, katika jina la Yesu. Rekapa ya mandorobo, rekapa ya mandarababa, kwa damu ya mwanakondoo. Rekapa ya mandorobo, erakapa ya mandarababa. Omba, ombea kichwa chako, ombea kichwa chako, ombea kichwa chako, ombea kichwa chako, ombea milango yako mitano ya ufahamu katika jina la Yesu inayopokea kuweka kumbukumbu. Ombea milango yako mitano ya fahamu, ombea kichwa chako. Almost kila kitu kiko kwenye kichwa, kumbukumbu kwenye kichwa, macho kwenye kichwa, pua kwenye kichwa, ulimi kwenye kichwa, ngozi kwenye kichwa, macho kwenye kichwa. Ombea kichwa chako. Rekapa eria